Kama mnavyofahamu, lengo la kufanya sensa watu na makazi ni kupata takwimu zitakazotumika katika kufanya maamuzi yanayohusu sera na mipango ya maendeleo pamoja na kufuatilia na kutathmini utekelezaji wake. Na ndio maana serikali iliandaa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa watu na makazi ili kuhakikisha maamuzi yetu yote tunayofanya yanazingatia matokeo ya sensa. Wenye kusema wamesema, no research, no right to speak. Huna takwimu, huna data, nyamaza kimya, usizungumze. Tunakushukuru tena mama yangu Anna Makinda na kamisa mwenzako yule wa Zanzibar, mmetusaidia sasa tuna takwimu za uhakika ambazo tunaweza kusimama na kuzungumza kwa kinywa kipana tukiwa na takwimu hizo.
Kwa hiyo imetuwia kwamba ni muhimu wale tuliokuwa tunaambia jamani, mkihesabiwa itakuwa hivi na hivi. Sasa turudi kwamba jamani, mlivyohesabiwa sasa mambo yenu ndio haya. Nyinyi mliokuwa mtaa gani hapa, sijui mtaa gani, mambo yenu haya. Ukiangalia na mkoa, mambo yenu haya. Angalia wilaya, mambo yenu haya. Tumefanya kama alivyosema takwimu kuu, tumeshafanya mafundisho haya mahali pengi, na wananchi wanavutiwa sana kusikia habari za kwao, wanavutiwa sana. Na kwa hiyo sisi tuliona kama ni kama logical conclusion, si unaambia watu mkihesabiwa mlifanya, lakini tumehesabiwa alafu. Kwa hiyo zoezi hili ndio linaitwa ni zoezi tunafuata ule mwongozo kwamba sasa tutoe mwongozo namna zile takwimu tulizozipata zitatumikaje kwa ajili ya maendeleo ya watu.